Napenda sana Simba toka kuzaliwa tu.
Kwa hiyo Simba ni bora zaidi kuliko Yanga.
Yaani hapa ni kwinda habari
Simba ulipenda kutoka wapi? Nani alikushawishi kuipenda Simba?
toka mwaka 82
82 mpaka leo.
mpaka leo ni mchumba wangu.
Kwa hiyo Simba na mchumba wako, Simba ni bora zaidi.
Ya, Simba ni bora.
Michezo yetu huwa mara nyingi na kamati za ufundi. Na kule Tanga ndio kwenyewe kwenye kamati za ufundi. Lakini kifungo kilikuwa pale pale. Alafu sisi hatuna maneno mengi. Sisi tunaingia uwanjani. Tukiingia uwanjani tunamaliza jambo. Wewe nenda kwa Malagashimba huko, sawa, lakini sisi uwanjani miguu ndio itakayosema. Dakika
Ni siku nyingine tena mwana michezo mwenzangu, tumekutana hapa ndani ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo unahitaji kuyafahamu ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika upande wa uchambuzi nitakuwa na Joseph Chacha ambaye atakupitisha kwenye uchambuzi wa habari zote ambazo zimetokea hapa ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, hatimaye Cristiano Ronaldo amebeba ubingwa wake wa kwanza ndani ya ligi ya Saudi Arabia. Huu ni unakuwa ubingwa wake wa kwanza katika ligi hiyo tangu ajiunge na Al Nassr. Lakini katika hapa ndani bwana, tutaenda kuangazia ligi kuu Tanzania bara, michezo ya jana, lakini pia michezo ya leo. Yanga tunafahamu majira ya saa 10 kamili anaenda kukutana na Singida Black Stars. Wapo wengi wameongea mengi na mashabiki mtaani wametoa maoni yao. Kwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Yes, tupo hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo. Nilikwambia niko na Joseph Chacha. Leo kubwa zaidi tunafahamu ligi kuu Tanzania bara inaendelea, lakini siku ya jana michezo mbalimbali ilichezwa. Simba ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Coastal Union. Mashabiki huko mtaani wamepata mengi ya kuongea na kuzungumza mwenendo wa timu yao, lakini wapo wengi walioenda mbali zaidi na kusema bora Simba kuliko mke ama mchumba. Mwingine akisema mimi, yani hapa mbwa inapigana, lakini hapa Simba au Yanga anacheza, mimi naenda kuamulia Simba kuliko kwenda kuangalia Yanga, maana yake anaenda kwenye mbwa kuliko hivyo. Mashabiki wana mengi ya kuongea. Kabla tujaenda kwenye uchambuzi bwana, natamani tukawatizame na kuwasikiliza huko wameongea nini baada ya mchezo wa jana, lakini leo hii Yanga na Singida Black Stars anaenda kucheza.
E bwana, kama bango linavyojieleza leo majira ya saa 10 kamili kiwanja cha KMC Complex, Young Africans watawakaribisha Singida Big Stars kutoka Singida. Kutakuwa kuna vita kali, lakini Azam watakuwa wanawakaribisha Tanzania Prison majira ya saa 12:30 jioni. Hii ni Sports Recap na hichi ni kipindi ambacho tunaingia mtaani kwa ajili ya kupata tambo, analysis na uchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo. Na leo niko hapa Ilazo, watu wametoa maoni yao, lakini sisi kama Sports Recap kutoka FGA TV tunahakikisha kwamba unapata tambo za mashabiki, alafu kila kitu kinakwenda sawa. Kapteni Chacha hapa, niko mtaani leo kuzungumza na mashabiki, tuondoke. Mzee, habari asubuhi.
Salama, habari za kwako?
Abana, jana Simba Sports Club goli 3-1, lakini dakika 10 za mwanzo mlikuwa kama vile mmetepeta, lakini ukubwa wa wachezaji mkafanya mapinduzi makubwa, goli 3-1. Unazungumzaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri. Lakini unavyojua michezo yetu huwa mara nyingi na kamati za ufundi. Na kule Tanga ndio kwenyewe kwenye kamati za ufundi. Lakini kifungo kilikuwa pale pale.
Kwa hiyo kamati ya ufundi jana imefanya kazi.
Ilifanya kazi lakini ilijichelewesha kwa sababu sisi hatuangalii kamati ya ufundi, sisi tunaangalia mpira.
Kwa hiyo Simba Sports Club sio kamati tu, uwanjani mashabiki, wachezaji mnao.
Yaani wachezaji tunao, washabiki tunao, na katika timu ambayo inaongoza kwa washabiki Tanzania ni Simba Sport Club. Alafu sisi hatuna maneno mengi. Sisi tunaingia uwanjani. Tukiingia uwanjani tunamaliza jambo. Wewe nenda kwa Malagashimba huko, sawa, lakini sisi uwanjani miguu ndio itakayosema. Dakika 90 ndio zitakazosema. Ndio Simba sasa hivi.
Kwa hiyo Simba sasa hivi wapinzani wenu watakiwa wakae kando kwa.
Kwa Yanga kwa kweli sasa hivi kwanza wana wachezaji wazee.
Lakini tunajua kwamba wapinzani wenu hata kama sivyo wako vibaya. Mimi nataka nikuulize swali moja. Wakikupa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja angalau kutoka Young Africans, wape nafasi Simba Sports Club msajili, unaweza kumchagua nani kutoka Yanga?
Pale Yanga mimi sioni Hata mmoja sioni.
hata mmoja. Kuna wachezaji kina Pacome Zouzoua, kina nani?
Na zile nguvu za soda.
Nguvu za soda.
Zile nguvu za soda. Wewe angalia katika usajili ambao tutakaosajili mwakani. Sisi hatutasajili kwa sababu kikosi chetu sisi kimekamilika. Lakini wale wanatakiwa kivunje kile kikosi chote kwa sababu kina mazee.
Wazee kibao.
Wazee kibao. Pale hamna mcheza mpira pale.
Bwana, Young Africans Sajilini vijana, acheni wazee. Maneno ya mshabiki wa Simba. Kwa hiyo Simba Sports Club hawana wazee.
Hamna mzee pale.
Wanasema Chama eji imeenda.
Sasa eji si unaiona? Mtu ana goli la dunia, wewe utasema yale magoli yako mawili duniani, goli la Pele aliyofunga kwenye kombe la dunia na goli la Chama.
Kwa hiyo Chama na Pele wanakaa meza moja.
Meza moja eh. Yaani ni magoli.
Bwana, kutoka Tanzania mpaka Brazil, Chama anaweza kukaa meza moja na Pele wakazungumza, kwa sababu bao ambalo amelifunga limekuwa ndio habari ya mjini. Basi mimi mzee nitarudi hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe baada ya matokeo ya leo, alafu tutajua cha kufanya.
Na pale ukirudi, urudi umekamilika. Usije ukawa Yanga wamefungwa usirudi.
Mimi nitarudi.
Wakifungwa urudi, wakishinda urudi. Sawa?
Mimi nitarudi.
Na mimi nakuandalia zawadi.
Simba Sports Club mimi bado sijaoa.
Bado hujaoa? Takutafutia mwanamke ambaye utakayemuoa.
Bwana, hii ndio maana halisi ya mtaa hadi mtaa. Yaani nimefika mtaani muda si mrefu navuta jiko kutoka kwa mshabiki wa Simba Sports Club. Mimi bado sijaoa, niko single, napata jiko kutoka hapa kwa mzee wangu wa Simba Sports Club. Bwana, kama unatazama mzee wetu hapa ana furaha ya kutosha na anasema yeye ni mshabiki wa Simba. Mzee, katika timu ya Simba ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana?
Kwa kweli sijawafahamu sana, lakini napenda sana Simba toka kuzaliwa tu.
Kwa hiyo Simba ni bora zaidi kuliko Yanga.
Hapa ni kwinda habari.
Simba ulipenda kutoka wapi? Nani alikushawishi kuipenda Simba?
Toka mwaka 82.
82. Mpaka leo.
Mpaka leo. Ni mchumba wangu.
Kwa hiyo Simba na mchumba wako Simba ni bora zaidi.
Simba ni bora.
Bwana, haya ni maoni ya mashabiki kutoka mtaani. Anasema yeye na Simba, yani Simba ni bora kuliko mchumba wake. Bana, mimi sina la ziada kwa sababu yeye mwenyewe amesema. Basi mimi nimwache hapa endelee kuenjoy mzee wetu wa Simba Sports Club. Mzee njoo tubadilishe hapa kwanza. Bwana Ngosha, wewe ni mnyama bila shaka na jezi inajionyesha. Siku ya jana mmemchalaza Coast goli 3-1 na mmekaa kileleni. Unazungumziaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana ulikuwepo mzuri, pia ulikuwa mgumu.
Tazama kamera pale, geuka kabisa.
Lakini Kutokana na daraja la wachezaji wa Simba ndio liliamua mechi, na ukiangalia mapema dakika ya 8 Coast walipata goli.
Yeah.
Lakini kutokana na klasi ya Simba na daraja la Simba pia ndio liliamua mechi.
Sasa Simba mlikosea wapi dakika 10 tu za mwanzo mkaruhusu goli? Ni lile goli ambalo Coastal lilipata ni madhaifu ya Simba ama ni kitu gani ambacho kilitokea?
Pale ni Coast walianza na mpango mzuri wa kupress. Na kwenye mpira makosa yapo. Tulifanya mistake, Coast wakatumia nafasi. Lakini tulijiuliza. Baada ya kujiuliza pale tulirudi dakika ya 36 Libasse Gueye anatufungia goli la kusawazisha. Na baadaye tunapata goli. Lakini yote kwa yote ni ile daraja la klabu ya Simba na daraja la klabu ya Coast. Coast sio kwamba timu mbovu, hapana. Isipokuwa alikutana na mwiba ambao ni mgumu. Walikutana na mfupa ambao ni mgumu kuutafuna.
Sasa Ngosha, this season Simba wamekuwa na improvement kubwa sana na mpaka sasa hivi wako kwenye kilele cha msimu wa kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania. Unaiona Simba ikienda ku maintain na kuchukua ubingwa msimu huu ama ni mbio za basikeli ya miti?
Hapo upande wa ubingwa ni tuende hadi dakika ya mwisho kwa sababu tumetai mechi na mpinzani wetu ambaye tunakimbizana naye ambaye tumemtangulia alama, pia tumetangulia mchezo. Lakini ubingwa bado tuna nafasi ya kuchukua, pia na mpinzani na ubingwa ana nafasi ya kuchukua ubingwa. Na kikubwa tuombe Mungu kwa sababu ligi ni marathon, tumeianza toka muda, tumeanza kwa kusuasua, na kikosi hichi mnachokiona sasa hivi kinatesa media, kinatesa pia wapinzani. Tungeanza nacho msimu tunaanza ligi na sisi hadi sasa hivi tungekuwa tushatangaza ubingwa kitambo, ila kutokana kwamba tulianguka kwenye usajili wa dirisha kubwa, na hizi viongozi wetu walijiuliza to kutuletea mafundi kama kina Ino Josephine Loemba, kina Aniseula fundi.
Sasa katika mchezo wa jana ni mchezaji gani ambaye amekukosha sana?
Kwa mchezo wa jana mimi naona ni Ismail Olivier Toure ndo kidogo ndo timu ilikuwa mabegani mwake, bali na kufunga goli kwenye eneo la ulinzi alikuwa tactical sana yani.
Vipi kuhusu Chama jana, ametepeta ama Chama ni yule yule?
Chama tabaki kuwa Chama na Chama tabaki kuwa yule yule, isipokuwa hivyo kuna mechi zingine anaweza asifunge, lakini uwepo wa Chama kwenye pichi Inadhibitisha kwamba Chama ni nani, ni mchezaji mwenye daraja la juu na mchezaji ambaye upande wa klabu ya Simba na ligi yetu kwa ujumla wapo watafanya vizuri, lakini Chama atasimama kama Chama.
Leo upinzani wenu dhidi ya Singida Big Star unaambia nini?
Wanasema hapo adui muombee njaa.
Kwa hiyo unamwombea njaa Yanga?
Kiukweli kwangu mimi kiukweli, yani Yanga anacheza pale hivi na kuna mbwa anagombana hapa. Haki ya Mungu mimi naenda kuangalia mbwa.
Kwa hiyo huwezi kuangalia Yanga?
Siwezi.
Kwa hiyo Yanga leo anapotea goli ngapi dhidi ya Singida?
Kwa sababu wale anaweza akashinda, lakini kwangu mimi namuombea njaa.
Mbona umeshika ubaridi sana, anaweza akashinda? Mbona kama vile hujiamini mnyama, lakini yani bado yani una hofu. Hiyo hofu inatokana na nini?
Inatokana hofu kutokana na mpinzani wake ambaye anakutana naye. Ukiangalia mechi zao wanazokutana head to head, kidogo Yanga zinambeba, ila tuombe Mungu. Mimi nawaombea Singida ushindi.
Bwana Ngosha, mimi nitakutafuta baada ya game ya Simba, tutakuja kuzungumza kwamba kila ambacho tumekizungumza sasa hivi je, kitaenda kutokea. Kwa hiyo nikushukuru, tusubiri mchezo wa leo dhidi ya Yanga alafu tutarudi kuzungumza.
Asante, lakini pia nawaombea Singida ushindi.
Unaombea Singida?
Singida ushindi.
Bwana, mshabiki wa Simba anasema kwamba yeye ombi lake ni kuiona kwamba leo Yanga inapoteza mchezo dhidi ya Singida Big Star. Yeye ni mshabiki wa Simba, amezungumza kuhusu mchezo wa jana na amezungumza kuhusu wapinzani wao leo ambao wataingia uwanjani dhidi ya Singida Big Star. Bwana, ni FGA TV, tuko mtaani kupata tambo za mashabiki, analysis kutoka mtaani kwa sababu hawa ndio wenye timu zao. Kutoka hapa Ilazo tunajikataa kwa sasa, tukutane studio kwa ajili ya uchambuzi.
E bwana, watu wanapenda timu zao. Joseph Chacha, ukitizama kuna shabiki hapa bwana akasema pale mbwa wanapigana lakini Yanga anacheza, bora akaamulie mbwa kuliko kwenda kuangalia Yanga. Huu ni ule ushabiki, lakini tukiangalia pia ni siku ya jana michezo ilichezwa, mashabiki umeona wameongea mengi, lakini kubwa zaidi mtu mwingine akasema yeye bwana bora hata Simba kuliko hata mchumba bwana. Na wewe vipi?
Najua Simba na Yanga waga zina mapenzi ambayo yapitiliza. Kwa hiyo kuna tambo, kuna uchambuzi, kila mtu akuwa anajinasibu, na hasa pale ambapo hizi timu zinakuwa zinafanya vizuri. Na unavyojua kwamba Simba Sports Club baada ya kupitia kipindi kigumu sasa hivi wana wachezaji wazuri, performance nzuri, mpaka sasa hivi wao ndio wanaongoza msimamo, ili hali wapinzani wao bado mchezo mmoja. Kwa hiyo lazima tu expect tambo nyingi sana. Kwa hiyo Simba jana wamepata ushindi, lakini walifungwa goli dakika 10 za mwanzo. Mimi nafikiri ni makosa kwa sababu najua mnapoingia kwenye mchezo dakika za mwanzo kunakuwa ile bado hamjasomana kwamba hizi timu zinacheza vipi. Kwa hiyo wamefungwa goli kwa ajili ya makosa madogo madogo, lakini baada ya pale pressure after pressure kwenda kwenye goli la Coastal Union, wamescore magoli, wameshinda. Kwa hiyo walideserve kwa sababu Simba ni timu kubwa na tunavyojua kwamba timu Simba sasa hivi wakiingia uwanjani wanahitaji kupata alama 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashinda. Kwa hiyo jana wameingia uwanjani wamepata goli ngapi hizo ambazo wamefuta tatu, goli 3. Chama performance kubwa, assist nyingi. Kwa hiyo walideserve kupata ushindi wa jana.
Ukizungumzia kuhusu Chama sasa hivi ni kama maji ambayo kila mtu lazima uyatumie, si kwenye kunywa, kuoga, sijui kufulia nguo. Chama ni moja ya watu ambao wamekuja kwenye ligi na wameprove kwamba huenda ukaishi kwenye mji ambao sio mji wako, kwa sababu tunafahamu ni Mzambia, lakini amekuja ligi ya Tanzania, ameonyesha ubora tangu enzi anajiunga na Simba, akaenda Yanga, akaenda Singida, akarudi Simba. Ni yule mtu ambaye bado ubora wake unaonekana mpaka sasa hivi. Ukiangalia katika mechi 5 mfululizo, man of the match, ndani humo kuna assist na mabao. Kidogo tumzungumzie Chama ambaye kuna namna kama yeye na Simba ni damdam.
Chama ni bora kwa sababu Chama amekuwa akizungumzwa toka alipofika hapa Tanzania. Yaani Chama ni mchezaji mzuri. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anautazama, kila mtu anakuwa anatoa maoni yake kulingana na kile ambacho amekiona. Kwa hiyo Chama kuhusu performance yake no doubt, hakuna uhitaji wa kufanya analysis nyingi sana, lakini kuhusu mchezo wa jana, man of the match, najua man of the match waga ni mara nyingi wanaangalia mchezaji ambaye amewasili mchezo kwa asilimia kubwa, aidha amescore magoli, aidha kama goalkeeper amefanya saves nyingi ambazo zingepelekea timu yake kupoteza mechi, ama ametoa assist. Jana assist 2, ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Coast, amedeserve kwa sababu amechangia katika magoli 3, amehusika kwenye magoli 2. Kwa hiyo Kuhusu performance ya Chama, ni mchezaji mzuri, no doubt. Jana amecontribute magoli mawili, amedeserve kuwa mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo he's the best. Kwa hiyo tusubiri kuona mwendelezo ambao atakuwa anafanya, lakini kuhusu ubora wa Chama, Chama ni mchezaji ambaye hahitaji analysis nyingi sana, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana.
E bwana, baada ya ushindi wa jana Simba mbele ya Coastal Union, Simba amekaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara alama 55 katika michezo 24. Mpinzani wake Yanga anacheza siku ya leo ana michezo 23 pointi 54 mbele ya Singida Black Stars majira ya saa 10. Mchezo utakuwa namna gani? Tumeona mashabiki kuna wengine wamemwombea njaa Yanga, huku wengine wakisema ni Yanga yetu tutafanyaje?
Nimetazama mashabiki wa Simba wamemwombea Yanga njaa, na hiyo ni kawaida kwa sababu hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anamwombea Simba mazuri, hakuna mshabiki wa Simba ambaye anamwombea Yanga mazuri, kwa sababu ni wapinzani, kila mmoja anahitaji kupata ubingwa. Kwa hiyo lakini mechi ya leo ya Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu ukizungumzia Singida ni moja ya timu kubwa. Kwa hiyo inatoaga upinzani mkubwa, lakini Yanga wanahitaji kushinda kwa sababu wanajua tayari wakipoteza alama wanakuwa kwamba wanabaki kwa nafasi ya pili wakiwa mchezo sawa na Simba Sports Club, lakini wakishinda wanarudi kileleni. Na Yanga watahitaji kushinda kwa ajili ya kurudisha imani kwa mashabiki wao, kwa sababu wametoka kupoteza michezo hivi karibuni, wamefungwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo wanahitaji kupata alama tatu kwa ajili ya kuendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo pressure jana Simba Sports Club kupata ushindi, leo Young Africans wataingia uwanjani kuanzia dakika ya kwanza, wazo lao litakuwa ni kuscore magoli kwa ajili ya kupata alama tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni very competitive ukilinganisha mechi timu ambazo leo zinacheza, Singida Big Star na wachezaji wakubwa kina Khalid Aucho ipo pale, Young Africans wapo kina Aaron Okello. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tusubiri kuona, baada ya pale tutaona ambacho kitatokea. Basi kesho tutakuja hapa kwa ajili ya uchambuzi, kwa ajili ya kuangazia mchezo ulikuwa vipi.
E bwana, hivyo ni namna ligi kuu ambavyo tunaitamatisha, lakini nikukumbushe tu bwana, Fountain Gate siku ya jana ilipata sare ya bao 2-2 mbele ya JKT. Hapa nafika tamati ya stori za hapa ndani, tunaenda kimataifa na huko bwana tunamkuta Cristiano Ronaldo mabao 973 mpaka sasa katika maisha yake ya soka na ubingwa wa Saudi Arabia. Mtazamaji wa FGA TV, ni upande wa kimataifa na hapa tunamkuta Cristiano Ronaldo na klabu yake Al Nassr. Siku ya jana ni moja ya mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwao, lakini ulikuwa ni mchezo wa kimaamuzi, ulikuwa ni mchezo wa kihistoria kwa namna zote hizo. Baada ya ushindi wa jana, ukiangalia mbele ya Damac, moja ya timu ambayo pia nimeiona imemaliza kwenye nafasi za 10 na baada ya kupoteza jana mbele ya Al Nassr, Ronaldo anabeba taji jingine jipya kwenye maisha yake ya soka. Kwa upande wa mabara huku mwingine tumezoea anabeba Ulaya huko nini, lakini sasa hivi ameenda, ametoka mbali kidogo, Saudia amebeba ubingwa wake, mabao 973, yamesalia mabao 27 na anaelekea kombe la dunia.
Swala la kufunga magoli no doubt ni goal scorer mzuri, lakini tuzungumzie mchezo wa jana, mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Ronaldo alihitaji kupata ushindi kwa ajili ya kushinda kombe. Yani kulikuwa kuna option nyingine kwamba pointi 3 ndio chukua ubingwa. Pressure kubwa sana, goli 2-0. Baada ya hapo upinzani wakapata goli 1, ikawa 2-1. Pressure ikawa kubwa, lakini tunajua Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye tayari ameshapitia pressure. Wanapata set pieces karibu na lango la mpinzani, free kick nzuri, anapata goli la tatu, goli ambalo liliwaamsha mashabiki wa Al Nassr na kuongeza matumaini kwamba tumepata goli la tatu dakika ya 50 na kitu 60, kwa hiyo tunakaribia ubingwa. Kwa hiyo siku ya jana ni game ambayo ilikuwa na tension kubwa, pressure kubwa, lakini Cristiano Ronaldo goli 2 safi zenye ubora wa hali ya juu, Al Nassr anakuwa mabingwa baada ya miaka 5, jambo zuri sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu wapinzani nao walikuwa wanajaribu kupush, lakini kwa sababu Al Nassr walikuwa na uhitaji na wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kubadilisha matokeo, wamedeserve kuwa mabingwa. Congratulations for them.
Tunaelekea kombe la dunia baada ya ligi mbalimbali kutamatika. Unaona mabao 27 yakienda kupunguzwa ndani ya kombe la dunia mbele ya Ronaldo?
Kupunguzwa ndio, kwa sababu na expect Ronaldo atafunga magoli. Sasa atafunga mangapi inategemeana na the way mashindano atakavyokuwa, lakini kufunga atafunga, atascore. Lakini mi nahisi Ronaldo bado ana season moja ambayo atacheza Saudia ama sehemu yote ambayo ataenda. Kwa hiyo Kuhusu kufikisha magoli 70 na amebakiza magoli 27. Magoli 27 kwa Cristiano Ronaldo ni kitu ambacho ni chepesi sana, anaweza akakifanya hata half of the season. Kwa hiyo tunaelekea kombe la dunia, Ronaldo atakuwepo na expect ataonesha performance nzuri kwa sababu itakuwa ni the last dance. Sidhani kama atakuwepo kombe la dunia lijalo, atajaribu kupush na sasa hivi ana wachezaji ambao watamsaidia, ana wachezaji ambao ni vijana, kwa hiyo yeye atakuwa pale kwa ajili ya kuexperience na madogo madogo. Kwa hiyo naona anaenda kuscore, lakini sioni atafikia magoli 27 kwenye World Cup, lakini katika career yake before hajastaafu naona anaenda kuyafikia.
Bwana Ronaldo anaweza akayafikia magoli 27 ambayo amesalia ili kufikisha idadi ya mabao 1000. Mimi ni Neema Kayugwa, hapa tunafika tamati ya Sport Recap. Niko na Joseph Chacha ambaye amekuchambulia mambo mengi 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 kuhusiana na Simba, Yanga, kuhusiana na ubingwa wa Al Nassr siku ya jana na idadi ya mabao ambayo Ronaldo amefikisha mpaka sasa. Hii ni FGA TV na hii ni Sports Recap.